Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni jijini Arusha na hapa tulipo ni maeneo ya stendi ndogo ambako huwa abiria wanakuja kupakia hapa. Haizi za kwenda kwa Murombo sana sana ndio zinapakiza abiria hapa, lakini leo majira ya asubuhi kuna moja ya video ambayo inasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ikionyesha kwamba kuna gari ambayo iliwachukua watu wawili ambao ni dereva pamoja na kondakta wa gari ambalo lilikuja kupakiza abiria maeneo haya. Lakini tumekuja kuzungumza na mashuhuda wa tukio hilo baada ya hali hiyo ya taharuki, wakatueleza nini ambacho kilijitokeza na mpaka sasa kinachoendelea. Tumejaribu ingalau kuwatafuta vijana hawa ambao ni wawili waliotekwa na watu hawa wasiojulikana, licha ya kwamba baadhi ya mashuhuda wanasema kwamba walirudi baadaye, lakini mwenyekiti wa umoja wa daladala katika mkoa wa Arusha ambaye ndio kiongozi wao ametueleza namna ambavyo hali ilivyo, huku akilaani tukio hili ambalo anasema kwamba linaleta taharuki na watu wachache ambao huenda wana nia mbaya na kuidhalilisha serikali juu ya matukio haya hasa katikati ya jiji la Arusha. Hata hivyo, tuliwatafuta jeshi la polisi kuhusiana na taarifa hii ingalau watupe undani. Simu ziliita bila mafanikio yoyote, lakini tuendelea kufuatilia zaidi. Kama kuna taarifa yoyote ambayo itatoka jeshi la polisi, basi tutakujuza, lakini taarifa za awali tunazokujuza ndio hizi ambazo tunakuletea hivi sasa.
Naitwa Jackson. Kuna swala lilitokea asubuhi hapa muda wa saa 5 hapa stendi ndogo ya Ice Arusha. Hilo swala lilotokea sisi wenyewe hatukuweza kujua ni nini. Kuna Hiace ilikuja hapa ni Suparufu. Hiyo Hiace kufika hapa kuna Alphard ikapaki mbele yake. Ila kwa maelezo ya wahusika wa Hiace ni kwamba ile gari walipishana nao barabarani ikawa imewachomekea. Kwa hiyo baada ya kumueleza muendesha Alphard kwamba utakwangua gari, muendesha Alphard akahisi ametukanwa. Baada ya hapo ndo wakafika eneo hili la stendi ndogo ndani hapo. Kufika wakamchukua kondakta wakamuingiza kwenye gari. Baada ya hapo dereva anaenda kuongea na wale wahusika wa ile Alphard, wakamchukua na ule dereva wa Alphard wakaingiza kwenye gari. Kulikuwa kuna watu wengi, ila waliwachukua wale wakaondoka nao. Ice ikabaki hapo. Ikabidi si jukumu letu ni kulinda ile Hiace, kuangalia usalama wake. Baada ya hapo wakarudi dereva na kondakta wake.
Baada ya muda gani?
Ilikuwa ni lisaa, lilipita lisaa. Wakawachukua abiria hapa wakaondoka, lakini mpaka muda huu, kutoka muda ule tukio lilipotokea hawakurudi tena. Sasa ilikuwa ni muda wa saa 5, saa 4:30, saa 5. Sasa mpaka muda huu sasa hivi ni saa 11, lakini mpaka dakika hii hatujawaona. Sasa tujajua kinachoendelea ni nini. Lakini unyanyasaji wa madereva na makondakta huo umekuwa ni kama endelezo kwa watu ambao wana mamlaka yao, huenda ameajiriwa serikalini ama shirika binafsi. Ni swala ambalo lipo hilo. Hivyo ni swala la serikali kuamua kuangalia ni namna gani ya kuwalinda hawa watu, maana kutokusema ukweli hakuna ufumbuzi wote unaoweza kutokea.
Labda wale walijitambulisha ni wakina nani wakati wanawakamata na walikuwa wakoje?
Hawakujitambulisha, ile walikuwa wako watu wawili, mmoja alikuwa amekaa siti ya mbele amevaa jezi ya Yanga, na mmoja ambaye ni dereva amevaa nguo nyeusi ambaye ana kidevu mnene mnene hivi. Sasa hawakujitambulisha wenyewe ni nani, ila waliwachukua wale watu kwa nguvu, kwa kutumia maguvu, wakaingia kwenye Alphard wakaondoka nao.
Mmeshindwaje kuwasaidia wenzenu wakati mko mnaona wanatekwa?
Ni swala ambalo lilikuwa ni kama kizungumkuti, maana wakati tunatokea hatukujua nini kinaendelea, ila baada ya wale watu tayari wamewekwa kwenye gari ndio tunazidi kupata taarifa kwamba watu ilikuwa ni wamechomekeana barabarani. Alphard imemchomekea Hiace, wa Hiace akamwambia kwamba utakwangua gari, ila yule mwenye Alphard akahisi ametukanwa. Kwa hiyo baada ya wale watu kuondoka hatukuwa na jibu kamili, ila baada ya wao kurudi ndo kutuambia sasa jambo lilipoanzia ni wapi, ndo dereva na kondakta kutuelezea, ndo sisi tukajua kwamba swala ni nini lilitokea na lilianzia wapi. Hapana, abiria wakuongea, abiria walikuwa wameshashuka kwenye gari. Abiria walikuwa wameshashuka kwenye gari, gari ilikuwa haina abiria kabisa. Gari ilikuwa iko tofauti, yani iko yenyewe kama yenyewe.
Na namba ya Alphard?
Namba Alphard sijaikariri, maana kutokana na jinsi watu walivyokuwa wengi na yale maneno na wale jamaa walivyokuwa wanaambushi wale watu, kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kufikiria kukariri namba ile Alphard, ila tulikuwa tunaangalia ni namna gani ya kuwasaidia wale watu. Ila Alphard ikawashwa ikaondoka na kasi. Kwa hiyo wakasema wamepelekwa stendi kubwa. Sasa hatujajua stendi kubwa walipelekwa ni wapi. Wakati wanachukuliwa hapa hawakupigwa, alimshika akamvuta akamuingiza kwenye gari, na dereva alikuwa upande wa nafasi yake kule. Wakati dereva ameshuka ndo anataka aulize tatizo ni nini, dereva naye akashikwa akaingizwa kwenye gari, ila hapa hawakuwapiga. Sasa hatujajua huko walipoenda wamefanyaje.
Tukio hili tunaweza kusema ni la utekaji.
Ile tukio inaonekana ni la kutekaji nyara, kwa sababu kama unahusika na taasisi fulani au kwa mahali fulani au ama mtu amekukosea, ni vyema kumuelekeza yule mtu kuongea naye kabla ya kufanya kitendo. Maana unaweza kuondoka naye hapa, sisi tumeona, lakini mwisho wa siku tukaambiwa huyu mtu hayupo, au amerudi ni kilema au amerudi ni nini. Mfano mzuri ni kama tukio la Dar es Salaam. Alitekwa yule mtu na watu wasiojulikana, wakasema ni maaskari. Mwisho wa siku wanapingu, dakika ya mwisho yule mtu kujisaidia ni kupiga kelele. Baada ya hapo ni raia wema kumsaidia na kutoka pale, lakini wale watu walikuwa sio maaskari. Kwa hiyo vitu kama hivi vinatupa hofu sana kwenye jamii, sio kupitia tu si watu wazima, hata watoto pia. Maana mtu anakuja tu na gari anamchukua mtu kimagumashi kibabe, hatujui ni nini. Sasa ni swala ambalo sio safi kwa nchi yetu ya Tanzania. Serikali inatakiwa itambue sana hilo swala. Ni swala madereva na makondakta ni muhimu kulindana, hata na wasimamizi ambao wanaangalia masuala ya stendi na abiria, maana dereva na kondakta ndio watu muhimu kwa abiria, na dereva na kondakta wanapata shida sana kutokana na abiria wengi kutowaelewa madereva na makondakta. Ukiangalia hata hizi ruti zenyewe jinsi zilivyo, mara nyingi sana wanagombana na makondakta na abiria pasipo kujua. Dereva anamuelekeza ama kondakta anamuelekeza, lakini unakuta abiria haelewi, anakuwa anagombana na kondakta baada ya kumlinda na mpaka amefika. Sasa hilo ni swala la serikali pia kuangalia ili jambo linakuwaje ili kuwa kwa usalama zaidi.
Kwa jinsi ilivyokuwa tukio, ilikuja gari hapa ikapaki, maana hapa ni kilo. Hapa mimi natafuta riziki na wale wanatafuta riziki. Swala la riziki, ukiona mwenzako mahali anatafuta riziki ampata tatizo, lazima utolee macho. Alikuja jomba akaingia hapa na gari yake, kaja gari ndogo ikapaki. Sasa tukashuhudia, tukajiuliza kwa nini gari imekuja kumblock hii gari hapa mbele. Tukauliza tatizo ni nini? Sasa tukujibiwa, cha kwanza aliyoshuka kwenye gari ile Alphard alikuwa ni dereva. Mbele kwa kuna mtu na nyuma kwa kuna mtu. Akamuuliza, "Oya, mbona umenitukana?" Yule kondakta akamjibu, "Nimekutukana vipi?" Akaambia, "Umenyoshia kidole cha kati." Akaambia, "Brother, ulize mbo abiria nimekutukana vipi?" Akaambia, "Mimi siongee na wewe." Akamchukua yule mtu akamuingiza kwenye gari. Alivyomuingiza kwenye gari, akaja akashuka dereva, akamuuliza, "Mbona ni kondakta wangu unamchukua, anahesabu, ana hela mafuta. Mnapomchukua hivyo ni staili gani?" Akamwambia, "Ase, ingia na wewe kwenye gari." Dereva anaongea naye, akaingizwa kwenye gari, mlango ukafungwa, jamaa akaondoka na huyo jomba. Sasa alivyoondoka sisi tukashindwa kuelewa ni vipi gari ilikuwa imepakiwa hapa. Ikabidi mimi nitoe gari niipake pale pembeni mpaka majamaa watapokuja. Alivyorudi sasa, kauliza tatizo ni nini? Ama jamaa ni maskari? Akasema sio askari. Ila hawa majamaa sijui ni wauza matunda, mwingine ni mtu wa madini. Ila watu walivyoona kama jamaa amewatukana, wakaleta shida kama hiyo. Tukauliza kwani amechukua hela? Wao kuongea kitu chochote kuhusu hela. Amewapiga? Hawajaongea kitu chochote kuhusu kuwapiga. Kaambia tatizo ni nini? Asema kwa kuwa ameshaisha, tuachana na mambo alioisha, tufanye mambo mengine. Kwa walivyokuja wakawasha gari wao wakapakia wakaondoka. Ila sisi sasa tuliokuwa stendi, hii style walioleta hivi, sisi tulishindwa kuingilia kwa sababu brother, unaweza ukaja au mimi sikujue ni nani. Unaweza ukawa uko kazini kama mimi nilivyokuwa kazini. Siwezi nikakuingilia katika mamlaka yako wewe unayoyafanya. Ukauliza kwa tatizo ni nini? Nikamwambia nyamaza, wewe hujui kitu wowote. Sisi tumewachukua watu wetu, kwa hiyo tuachane na watu wetu. Sasa tukabidi tunyamaze kwa sababu hatuwezi jua ni serikali au ni watu binafsi, watu wenye mamlaka yao.
Tukang'ata meno braza, maana tuna mamlaka kuongea na mtu wowote. Ndio hivyo tu kaka mkubwa. Mkubwa japokuwa ni kweli ni funzo, lakini hapa barabarani unakutana na watu wa kila aina. Leo braza Kusaga mimi sikujui, umekuja ukanifesi tu, mimi nahitaji hiyo na shida na wewe. Mimi nitakusikiliza wewe, ila nitaangalia jinsi utachokifanya wewe ni nini. Na sisi tuliona walichokifanya. Mimi ni raia, siwezi jua ile ni serikali au ni mtu binafsi. Kwa mimi nitatulia ili afanye mamlaka yake anayoweza yeye. Alafu mtaporudi nyie mliofanyia mamlaka, sisi tutajua kipi ni kipi.
Kuna haja ya kusaidiana kwa sasa baada ya kujua hili.
Kipo wazi. Hiyo gari ndogo kwa ile amsha iliyokuwepo watu wamejaa. Cha kwanza utachoangalia wewe ni kuwasaidia wale watu walioshikwa. Huwezi angalia plate number ile gari, yani akili hiyo itakuja. Sisi tulivyowatetea tukaambiwa nyamazeni, gari ikafungwa ikaondoka. Hatuna mamlaka brother. Sisi tutanyamaza mpaka wataporudi. Kwa hiyo cha msingi ni kitu kimoja. Mtu yoyote anaona ili tukio hilo linatokea, sisi tunanyamaza kwa sababu hatuna mamlaka kuongea. Tukiongea leo hii, wewe unafanya kitendo kama ukanichukua na mimi, tayari ushaniletea matatizo mimi. Inaeleweka? Lakini brother, huwezi jua mtu wa serikali na raia, maana wote wanavaa kiraia.
Kwa ule uhuni wa kutekana Dar es Salaam umefika hadi Arusha.
Arusha umezidi mzee. Na mimi kitu nilichosema, light ingekuwa ni mimi nimetekwa, dadi, sijui ingekuwaje. Kwa sababu mimi huwezi niambia ingia kwenye gari na miguu yangu. Si yenyewe tunasema pigo la mwisho ni kukimbia mzee. Mimi ningengoa. Lakini kama kamanda na gari haizi ngoa, ataacha mshahara. Kwa lazima apambanie kombe lake bro. Hii
Kwa hiyo kutekana tekana Arusha imezidi.
imekuwa ni ushamba, alafu yenyewe watabaki mzee. Alafu nasikia yenyewe ni wauza matunda. Si ni wapiga debe. Kwa wauza matunda na debe ikiwa ni vita itakuwa ni mbaya brother.
Kwa jamaa walivyoachiwa kule walikuja baada ya muda gani, na ni kama walikatazwa wasiongee kilichotokea au ni nini?
Walitumia kama lisali moja kurudi. Alafu hakuongea kitu chochote. Vipi kimetokea? Ah, wametuacha stendi kubwa. Tatizo ni nini? Watu wametulia. Kwa hiyo mfosi tena mtu akuelezee shida yake, kwa inabidi unyamaze, apakie aende.
Baada ya hapo mmeonana nao tena au hawajarudi hapa?
Walirudi, ila mpaka sasa hivi hawajarudi tena. Wako nadhani labda wako chini mambo ya kazi.
Ni kawaida au huwa wanarudi za
Haijaitokea kitu kama hicho hapa stendi. Hii ndio kwa mara ya kwanza mtu kutekwa mbele za watu.
kwa hao wenye haisi, mtarajia wawe na mizunguko mingine baada ya mzunguko huo, ama ni kawaida wakipiga ya mzunguko mmoja wanaenda kutulia?
Huwa inakuwa hivi, wanaweza kaingia stendi ndogo au wakanyongea mbele mbele wasingie stendi ndogo. Ila baada ya kushikwa walikuja wakapakia na wakarudi wakapakia, ila mpaka dakika hii hatujajua kwamba ndo wameenda huko, kwa ndo hiyo kurudi chini ya mti au wajenge stendi ndogo, hatujajua mpaka dakika hii.
Lakini walikuwa na utulivu.
Utulivu huko. Ila na ukimwangalia mtu wenyewe aliotekwa, ni mtu ana umri, sio mtoto kwamba kuweza kumtukana mtu. Ni mtu mzima anajielewa kwa akili yake. Bora uone manyoka kama sisi. Sasa kweli uchali labda amekula mafuta hata kweli ni mawenge. Lakini mtu anajielewa. Bado kuna pointi brother. Kwa sababu kweli mtu amechukuliwa. Leo hii amekuja mtu wa kawaida amemchukua. Leo kesho imagine kesho amekuja labda serikali kamchukua mtu. Tukisema tufanye ambushi, kinachotukuta hapa stendi ndogo ni nini? Kwa hiyo tumeingia kwenye matatizo. Hapana, hatuwezi kuwa kuku. Ila tumejifunza kitu kimoja. Leo hii ukija kumchukua mtu, lazima tukuulize we ni nani? Na ukitupa jibu sisi tutakuruhusu kitu cha kufanya, lakini ukija kama ni raia lazima tuelewane, wote ni binadamu, alafu wote ni madereva. Unapochomekewa mtu, huwezi mletea mtu eti kumshika mtu. Wewe ni binadamu, kwani ukimchomekea wangapi? Wewe ni dereva mpaka leo. Umechomekea watu wangapi? Wamekuteka. Hawajakufanyia kitu kama hicho. Imagine wewe ni nani uje ushike mtu na ni raia wa kawaida.
Majina ninaitwa Musa Njuga, ni mwenyekiti mmoja wa madereva wa daladala mkoa wa Arusha. Ndugu mwandishi, kwa kweli kwanza nilipokea kwa mshtuko mkubwa kusikia kuna dereva wetu ametekwa. Maana asubuhi mimi sikuwepo, nilikuwa nimeenda shule kwa ajili ya mambo ya watoto. Sasa nimekuja kama saa 6 pale ofisini. Wakati nimeagiza chakula na kula ndo nikaona kwenye klipu kwanza. Ikabidi niulize nini kimetokea, ikabidi niulize huku stendi ndogo. Lakini kutokana na kuto kupata majibu sahihi, imenibidi mwenyewe nitoke sasa nije kwa ajili ya kufuatilia kwamba nini kilichotokea. Lakini kama ulivyosikia maelezo ya vijana wetu ambao wako hapa, wameeleza vizuri. Lakini kwa sisi kama uongozi wa madereva, kwa kweli hatujafurahishwa kabisa na hiki kitendo na hatukiungi mkono, na tunaiomba serikali kupitia jeshi la polisi, pamoja na kwamba inasemekana, maana hatuna uhakika, Inasemekanika wale vijana wamerudi, kwa sababu mpaka sasa hivi sijajua majina yao, kati ya dereva na kondakta sijajua majina yao. Naendelea kufuatilia ili nijue, je, ni kweli ndio wenyewe wamerudi au ni wengine wamekuja kuchukua gari. Lakini kama ni kweli ni wenyewe wamerudi, sisi kama viongozi wa madereva hatuungi mkono kabisa swala hili, na tunaiomba serikali kupitia jeshi la polisi, wale waliofanya hilo tukio wanaonekana kwenye ile klipu, tunaomba watafutwe na wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu hakuna sheria inayomuongoza mtu akifanyiwa kosa aje amteke mtu. Kwanza wanaleta taharuki, pili wanasababisha sasa na sisi madereva tuishi kwa wasiwasi. Kwa hiyo hatuko tayari kukubaliana na hili, na tunaliomba jeshi la polisi lichukue hatua haraka na tupate mrejesho kwamba wale watu wamekamatwa na wamechukuliwa hatua ambazo zinastahiki.